Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule uliko duniani, nataka nikwambie neno hili ambalo litaweza kubadili historia ya maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba huwa kuna nguvu ya maombi ya toba, nguvu ya maombi ya kuomba rehema. Maombi namba moja ambayo Mungu atakusikiliza muda wote, saa yoyote, dakika yoyote, ni hayo ya kuleta urejesho wako kwa Mungu wa mbinguni. Nataka leo nikupe faida za toba 7 ambazo zitaweza kubadili historia ya maisha yako. Na mimi ninavyotamka hivi, ukiwa unaomba rehema, haya mambo 7 dakika hii yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Bila kujali umepitia magumu mangapi, una changamoto ngapi, umepitia vikwazo vingapi, ni mara ngapi mambo yamefungwa, kila unachokugusa unashangaa kileti matokeo. Umepambana vya kutosha, umefungua biashara, umeanzisha huduma, lakini unashangaa kwa nini sifanikiwi, kwa nini sipige hatua, kwa nini mimi nimefungwa? Lakini nataka nikwambie hivi kwamba mzazi alipotenda dhambi, baba alipotenda dhambi, mama alipotenda dhambi, wanaukoo walipotenda dhambi, hadi kizazi cha 4, yale mambo yote yalianza kukuandama. Kwa leo unapoomba rehema, bila kujali ulikuwa na dhambi za miaka mingapi, vizazi vingapi, dakika hii kila dhambi inasamehewa na unakuwa mweupe na unaanza kupata faida hizi 7 ninazokuambia. Faida ya kwanza, dakika hii unapoomba rehema, ujue kwamba toba inakuleta karibu na Baba yetu wa mbinguni mbele ya Yesu Kristo, lakini pia inamleta Roho Mtakatifu karibu. Hapo ndipo itaruhusu malaika wa Bwana kuanza kuzingira. Nataka nikwambie kwamba ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 1 mstari wa 3, anasema hivi kwamba kwa hiyo waambie watu, Bwana mwenye nguvu zote asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana mwenye nguvu zote, nami nitawarudia kwenu, asema Bwana mwenye nguvu zote. Kwa hapa Mungu anajua kwamba unapoungama leo, unapoomba rehema, unapoomba toba, Mungu anakurejesha kwenye himaya yake. Unakuwa karibu na Yesu Kristo, unakuwa na karibu na Bwana Mungu wetu wa mbinguni, lakini pia Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii, Roho Mtakatifu aanze kushukia, Mungu wa mbinguni aanze kushukia, lakini Yesu Kristo aanze kuongoza na kutangulia. Kitu cha pili, Mungu atakuosha dhambi zako. Ndio maana maandiko anasema tubuni basi mkamgeukie Mungu ili dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa Bwana. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anakuambiaje? Tubuni basi mkamgeukie Mungu ili dhambi zenu zifutwe. Lakini kitu cha tatu ni kwamba Mungu atakutakasa. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:19, Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 19 anakuambiaje kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, na atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Lakini pia 4, utaanza kufanikiwa. Ukisoma kitabu cha Mithali 28:13 ameweka wazi, amesemaje kwamba mwenye kuficha dhambi zao hatafanikiwa, mwenye kuficha dhambi zao hatafanikiwa, lakini yule anayekiri na akiziacha hupata rehema. Lakini 5, utarithi ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 1 mstari wa 15 anakuambiaje kwamba wakati umefika, alisema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema. Kwa hiyo unapokuwa umetubu, ina maana unaanza kuaccess ufalme wa Mungu. Lakini 6 anakuambiaje? Mtaanza kula mema ya nchi. Ukisoma Isaya 1:19-20 anakuambia wazi kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkipinga na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimesema.
Kwa hiyo leo nataka nikwambie, kama unataka kula mema ya nchi, kama unataka kufanikiwa, dakika hii piga goti, anza kuomba rehema. Mwambie Mungu, nisamehe, mimi nimekosea, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mchafu, sifai mbele ya macho yako. Lakini kitu cha saba na cha mwisho ni mapenzi yako yatapata uzima wa milele. Maisha yako yatapata uzima wa milele. Hatima ya maisha yako itapata uzima wa milele. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:27-28 anakuambia kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu, ninawajua nao wananifuata. Mimi nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Hakuna mtu atakayewapokonya kutoka mkononi mwangu. Na mimi leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza kokote kule uliko duniani, ukianza leo kupiga goti kuomba rehema na kumwamini Mungu, nakupa uhakika lazima utauona uzima wa milele. Na Yesu mwenyewe ameweka wazi kwamba ukishamkiri, ukaanza kumtumia, ukianza kutokuwa na hofu na mashaka, nakupa uhakika hakuna atakayeweza kukupokonya mikononi mwake. Ina maana ni hakika utaenda mbinguni, ni hakika utauona ufalme wa Mungu, ni hakika lazima ukae mkono wa kuume wa Bwana. Maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua uamini Yesu Kristo na umkiri na ombe rehema, usiogope kitu chochote. Inawezekana kuna watu wanakutishia kwamba oh, umetenda dhambi kubwa, kwa hiyo huwezi ukasamehewa. Mimi nataka nikwambie dakika hii, unapoomba rehema dakika hii, muda huo huo dhambi yako inasamehewa na unaanza kula mema ya nchi. Unachotakiwa wewe ni kukiri kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako na kuamua kuacha dhambi yako. Ndio maana Yesu Kristo walipokuja wale watu ambao walikuwa wametenda dhambi, kama yule mama aliyekuwa anakamatwa anazini, lakini kama yule aliyekuwa kipofu, akamwambiaje? Usitende dhambi tena. Na mimi leo nakwambia, ukiungama dhambi zako dakika hii, alafu usitende dhambi tena, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama walivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii akusamee dhambi zako na uanze kula mema ya nchi. Naona leo ukifanikiwa, naona leo ukistawi, naona leo ukiwa mtu mkuu, naona leo ukibadili historia ya maisha yako. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, umekata tamaa vya kutosha, lakini leo naona Mungu akitenda jambo kubwa kwenye maisha yako. Usiogope jambo lolote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.